Bismillahi rahmani rahim. Wal fajr wa layalin ashr. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tuko katika siku ambazo ni muhimu sana, ambazo Mwenyezi Mungu kaapa kwazo katika Suratul Fajr. Na hizi ni siku za ibada kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10, au tuseme baada pia mwezi 10, siku ya kwanza na ya pili, pengine hata na ya tatu ya Idi. Huu mwezi unaitwa Dhulhijja na ndio mwezi wa kuhiji. Kwa mpangilio wa Kiislamu ni mwezi wa 12. Kwa hivyo tumo katika mwezi ambao ndio mwisho wa mwaka. Baada ya mwezi huu tutaingia katika mwezi mwingine ambao utakuwa ni Muharram, utakuwa ni mwanzo wa mwaka wa Kiislamu. Sasa pamefaradhishwa hija na ni moja katika ibada muhimu sana kwa Waislamu. Japo ibada hii ina masharti. Masharti ni kuwa na uwezo, uwezo wa kifedha, lakini vile vile uwezo wa kiafya, kwamba unaweza kustahamili zile pilikapilika zote za hija. Viwango vinafahamika. Tuko katika ulimwengu ambao maendeleo katika upande wa usafirishaji yamekuwa ni makubwa sana. Watu wanakwenda kwa ndege, gharama zinafahamika. Kuna taasisi na makundi mbalimbali yanayodhamini watu kupeleka hija. Kwa hivyo hili jambo liko wazi sana katika zama hizi tunazoishi. Lakini Mungu kaapa kwenye Qur'ani kwa siku hizi kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 10 ya mwezi huu, na pamesuniwa mpaka siku ya Arafa, siku ya 9, siku moja kabla ya Idi, pamesuniwa kufanya ibada ya funga, na hasa ile siku ya 9 imehimizwa sana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo asilimia kubwa ya Waislamu kawaida wanakuwa hawako katika medani ya hija, hawako katika maeneo ya hija kwa sababu ima hawana uwezo au kwa sababu tayari wameshafanya faradhi hiyo. Sasa hawa wanaobaki ambao hawakuenda katika ibada ya hija, utaratibu wa Kiislamu ni kwamba pia wana nafasi ya kupata fadhila za idi hii, Eidul Hajj. Moja katika njia za kupata fadhila za idi hii ni kule kufunga katika masiku haya kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 9 siku ya Arafa. Hapa kuna thawabu za kutosha, lakini vile vile ile siku yenyewe ambayo ndio siku ya idi kubwa, idi ya kuchinja, Eidul Adha, pia pamesuniwa kwamba kila mwenye uwezo ajaribu kuona kwamba anachinja, achinje mbuzi, achinje kondoo, achinje ngamia, achinje ng'ombe. Hivi ni vitu vimesuniwa, na vile vile ale kidogo katika hicho alichochinja, na kinachobaki awapelekee maskini wenye kuhitajia. Na tumewahi kuzungumza mara nyingi kwamba Idi ni furaha, ni sherehe, na Uislamu umetuwekea katika siku ya sherehe pia maskini atizamwe, isiwe ni sherehe ya tabaka fulani katika jamii, kwa sababu ndio tumezungumza mara nyingi kwamba ibada za Kiislamu zina maslahi ya kijamii pia, zinajenga jamii, zinahakikisha kwamba zinaondoa umaskini katika jamii na kuondoa matabaka yaliyomo katika jamii. Naam.
Naam, msikilizaji wa Sunrise, Sheikh amezungumza hapa na naamini kwa utangulizi huu utakuwa umepata picha, utakuwa umepata hasa tunachotaka kukusudia kuzungumza katika kipindi hiki cha hija na ibada katika ibada. Sheikh, kwenye kalenda ya Kiislamu ni mwisho wa mwaka wa Uislamu, labda na wasio Waislamu hawafahamu kwamba mwisho wa mwaka katika Uislamu Eid el Hajj inapokuja pia kuna kukamilisha mwaka na kukaribia kuanza mwaka mwingine. Kidogo labda ungelisema hili.
Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni 12. Idadi hiyo ya miezi imewekwa na Mungu yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu alipoumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo tuna miezi 12. Japokuwa falsafa na hikma ya Uislamu katika kuitizama miezi Na kutizama suala zima la mwaka mpya ndio inatofautiana na walimwengu, kwa sababu Mungu anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, kwamba hii miezi inajengwa na masiku, siku zinajengwa sijui na masaa, masaa yanajengwa sijui na sekunde, hivyo unarudi hivyo. Huu ni umri wa binadamu, na madhali ni umri wa binadamu asiautumie vizuri. Tuseme kwa lugha nyingine ni resource, ni resource muhimu sana aliyopewa binadamu. Kwa hivyo utaona miezi, siku, wiki, dakika zinaambatana na ibada katika Uislamu. Kwa hivyo lengo ni kwamba binadamu afahamu kwamba pia umri unahesabiwa kwa vipimo hivyo, na kwa kuwa umri unahesabiwa kwa vipimo hivyo, ina maana kwamba atumie hiyo rasilimali muda vizuri sana. Wal asri innal insana lafi khusri, Mungu anaapa kwa zama na muda kwamba binadamu amepata hasara, ila alladhina amanu wa amilu salih, ila yule atakayeamini na kufanya amali njema, yule atakuwa ameutilize ile time yake vizuri. Kwa hivyo kweli tunao miezi na ifahamike, na tofauti ya mwezi usiokuwa wa Kiislamu na miezi hii ya inayoanza kwa kusema tuseme ni baada ya kuzaliwa Kristo kama wanavyoiita, ni kwamba mwaka unapokamilika kunakuwa na tofauti. Mwezi au mwaka wa Kiislamu unaweza kupungua kwa kiwango cha chini kabisa siku 9 ukilinganisha na mwaka wa kimiladi au tangu kuzaliwa Masihi Isa ibn Maryam. Kwa hivyo ni mwaka mfupi kidogo kwa siku pengine 9 mpaka 11, kwa sababu miezi yake ima iwe ni siku 29 au 30, hakuna chini ya hapo au zaidi ya hapo. Kwa hivyo utaona kwamba kuna tofauti ya kwa uchache siku 9 ukilinganisha na mwaka huu tunaotumia, tunasema tuko 2016. Na
Naam Sheikh, twende katika hikma ya hija sasa, kwa sababu tu katika kipindi cha hija na ni ibada kama ibada nyingine. Kuna aya, kuna hadithi, kuna habari nyingi na watu wanafahamu Uislamu wanakwenda hija. Labda utupe sasa Sheikh, kwenye hija kama ibada, taratibu zake ziko namna gani mpaka ibada inayofanyika watu wapate ile picha hasa tunapozungumza hija katika Uislamu inafanywa vipi, ni ibada yenye uzito gani?
taban kwa muda mfupi huu tuliokuwa nao huwezi ukaeleza ile picha kamili ya vitendo vya hija vyote ukamaliza. Moja hilo. Pili, kwa muda huu vile vile huwezi ukazungumza falsafa ya hija yote ukaimaliza, kwa sababu kila kipengele, kila kitendo katika vitendo vya hija kina hikma na falsafa inahitajia kuzungumziwa.
Naam.
Kinachopaswa tu tuelewe kwamba suala la hija ni suala la kihistoria, na tunaenzi vitendo vilivyofanywa na Nabii Ibrahim alayhi salam akiwa na mkewe, akiwa na mwanaye, akiwa kijana mdogo Ismail alayhi salam. Tukizungumza maji ya Zamzam yana tukio la kihistoria. Tukizungumza kule kwenda kukimbia matiti kama wanavyosema Waswahili, yani si kwamba unatembea au unakimbia, mwendo baina ya kutembea na kukimbia, baina ya Safa na Marwa, ni kitendo kilichofanywa na mama yake Ismail alayhi salam. Ukitizama suala la kuzunguka Al-Kaaba ni tukio lilofanywa na Nabii Ibrahim alayhi salam. Makamu Ibrahim ni mahali aliposimama Ibrahim. Kuna ikhtilafu za kwamba alisimama kwa ajili ya ujenzi au kwa ajili ya ibada, lakini ni sehemu alosimama Ibrahim. Ukizungumza kuchinja ni tukio lilotokea katika ndoto ya Ibrahimu alayhi salam, na akafahamu taawili na tafsiri ya ndoto ile kwamba ameamrishwa amchinje mwanaye, na alipotaka kumchinja na Mungu akagundua ukweli wake na ile ikhlasi na uchamungu alokuwa nao, akambadilishia badala ya mtoto akawa ni kondoo. Kwa hivyo ni kitendo ambacho kimetokea katika historia. Kumrushia shetani mawe ni pale alipokuwa shetani anamshawishi asitende, asifanye lile jambo ambalo ni la Mungu. Kwa hivyo na sisi vile vile tunafanya lile, kuiga lile tendo la Ibrahim, kusimama katika viwanja vya Arafat na mengine na mengine na mengine. Kwa hivyo utaona kuna matukio mengi. Matukio yale yote yana falsafa na hikma zake. Labda tu tunaweza kudokeza mawili matatu kwa mukhtasari, tukapeleka ile faida kwa jamii.
Naam.
Kwa mfano hija, na sote tunafahamu kwamba tunapokwenda katika hija tunakuwa na mavazi maalumu. Huvai mavazi ya kawaida unayovaa, shuka mbili ya juu na ya chini. Na si mavazi tu, bali hairuhusiwi vile vile kutumia manukato kama vile perfume na mapambo mengine. Manake hata miwani ikiwa unaivaa kwa pambo haifai, kwa maana ya kuwa unakuwa mtu kama ulivyozaliwa. Sasa pale hakuna tofauti ya alikwenda kuhiji ili hali yeye ni waziri wa nchi yake, au ni tajiri fulani, milionea, bilionea, au ni mzungu, au ni Mwarabu, au ni Muhindi, au ni Mpare, Mwafrika, Mchaga, wote mnafanana, yani tuseme ni uniform moja. Na hii inajenga taswira nzuri sana ya kuondosha matabaka na kuonyesha unyonge na udhalili mbele ya Mungu, kwamba nyote mko sawa na mtakwenda mwendo mmoja. Na pale ambapo ilitokea baadhi ya watu wakajiona wao watukufu, wazee wa Kikureshi, maalwatan, wazawa, sisi ndio sisi bwana, watu wanakuja kwetu kufanya hija, wakajitengatenga na ule mkusanyiko wa watu, Mungu alikemea akawaambia, afidhu min haithu afadha nnas, nendeni kule wanapoelekea watu, msijitenge, kaeni nao. Arafati nyote, Mina nyote. Kwa hivyo maeneo wanaokusanyika watu wote wakusanyike. Utaona na watu wamenyoa vichwa vyao kuonyesha udhalili, kuonyesha unyonge mbele ya Mungu. Hakuna kuonyesha staili ya nywele, nywele zako ziko hivi. Nyote mko kwa lugha sasa hivi tunaona wafungwa ndo wananyolewa nywele, lakini pale unanyolewa nywele ni udhalili mbele ya Mungu. Sasa hii moja tu katika mavazi, unaona inatoa hikma gani katika kuleta usawa, kuondosha matabaka katika jamii, lakini kuonyesha unyonge na udhalilifu mbele ya Mungu. Wengine wanazungumza wakisema kwamba inatupa vile vile taswira ya kufufuliwa siku ya Kiyama, pindi watu watakapofufuliwa na sanda zao kama walivyozikwa, wakatoka afwajan, makundi kwa makundi wamekusanyika. Ndio maana tunaona kwamba katika ibada ya hija kuna ibada ya kuwepo mahala fulani tu. Unafanya nini hilo si muhimu, yani kuwepo pale kipindi fulani mpaka kipindi fulani. Kwa hivyo kule kuwepo tu ndio ibada yenyewe. Of course huwezi ukakaa bure tu. Kwa hiyo kuna dua zimesuniwa, kuna kusoma Qur'ani, lakini ibada ya msingi sio kusoma dua wala kusoma Qur'ani. Ibada ya msingi ni kuwepo eneo lile, kusimama pale Arafa, mkawepo nyote. Kwa nini? Ule umma unapokuwa umejaa unaleta hikma na falsafa fulani, unakumbusha kiyama, watu watakaofufuliwa, mavazi ya aina moja. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe tu kwa kadri ya uelewa wako wa dini unaweza ukafaidika kujifunza mengi, ukirejea umebadilika, ni mtu mwingine. Kwa hivyo utaliona kwa hilo kwa mfano tu. Lakini vile vile kuna mambo tumewahi kuyadokeza huku nyuma ambayo ni ya msingi sana katika swala la ibada ya hija. Utaona ibada ya hija ni mkusanyiko wa watu. Hawa watu wanatoka wapi? Wanatoka katika kila eneo la ardhi la dunia hii, la uso wa dunia. Na Qur'ani ndivyo ilivyosema pindi Mungu alipomwamrisha Ibrahim. Alimwambia, waadhin fi nnasi yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, waite watu kwa ajili ya hija, yatuka rijal, watakujia wakitembea kwa miguu, wa ala kulli dhamir, wengine wakiwa katika migongo ya wanyama waliochoka kwa safari ndefu. Wote wataitikia mwito huo. Na huu mwito tunauona namna unavyoitikiwa. Ukifika hija wewe kama umeafikiwa kwenda, utaona sura za watu tofauti, maeneo tofauti tofauti. Katika mambo yanayojiri kule ni kushangaa wenzako. Jamaa ukiwaona hawa ni wa Indonesia hawa, hawa ni wa Malaysia hawa, hawa ni wa Pakistani hawa. Kwa hivyo mnakutana kule unasema ala, kumbe tuko wengi Waislamu, ala, kumbe tuko aina mbalimbali. Sasa tatizo tulokuwa nalo ni kwamba bado umma wa Kiislamu hauutilize hija inavyotakiwa. Kwa sababu hija ni mkutano mkubwa wa kimataifa, hakuna mfano wake. Watu milioni 2, milioni 3 kwenda mbele wanakusanyika kwa wakati mmoja. Wametoka wapi? Katika uso wa dunia, kila ardhi, wa Marekani, wa Uingereza, wa Faransa, wa Afrika, wa Asia, ni Waafrika wenyewe ni type mbalimbali mbali. Sasa tatizo ni pale ambapo hija haitumiki sawa sawa, kwa sababu Mtume alikuwa akitumia fursa ya hija kutoa maagizo ya kimataifa, miongozo ya kimataifa, sera na mwenendo wa Waislamu unavyotakiwa uwe. Kwa hiyo message ya namna hiyo inatakiwa iwepo.
Lakini tufahamu wanaokuja, lugha ya kibepari leo hii wanasema human resource, lakini kuna lugha zaidi katika maendeleo ya jamii tunasema human capital. Human capital si kila mtu ni human capital. Human capital ni mtu msomi anayeweza kuleta maendeleo, yani anaweza kumobilize wengine. Ni msomi wa uchumi, ni msomi wa mathalan wa sayansi ya mambo ya jamii, ni msomi mathalan wa mambo ya kibiolojia, usomi wa kila namna, ni mfanyabiashara. Hizi ni rasilimali. Sasa watu wanapokutana katika hija, je, kuna mkutano wowote ule wa kutoa mwongozo wa kimataifa wa Waislamu? Kutoa instructions za kwamba Waislamu hali yetu ikoje? Je, kuna ripoti zinazotolewa kuhusu hali ya Waislamu katika maeneo mbalimbali ili zifanyiwe kazi, tulete mwamko kwa umma wa Kiislamu? Kwa sababu ni mkutano, watu hao wameitwa na Mungu na Mungu ndio mwenyeji wao, tuwape yale ya Mungu. Unapomwalika mtu unamwalika umwekee chakula, lakini Mungu ndio kamwalika. Sasa sisi tuwape chakula cha Mungu, tuwape yale maagizo ya Mungu, tuwape mwongozo wa kiuchumi, wa kisiasa, wa kijamii, wakati ambapo dunia imeharibika na Waislamu ndio watu ambao hali yao ni ngumu kuliko watu wengine. Kwa hivyo naweza kusema kwamba kuna falsafa nyingi, nyingine tutazigusia kabla hatujamaliza kipindi, lakini hizi ni baadhi tu, na pia nakiri kwa kusema kwamba bado hija haijatumika kwa ajili ya manufaa ya Waislamu vilivyo. Na Qur'an imesema liyashhadu manafi'a lahum, wanapokuja katika hija ni ili washuhudie manufaa yao, maslahi yao. Sasa si maslahi ya kiroho tu, maslahi kwa ujumla. Naam.
Naam, msikilizaji wa Sunrise, umesikia Sheikh amezungumza hapa kwamba hija ina hikima kubwa sana ndani yake. Kwa hivyo kipindi kimoja hakitoshi kuzungumza kila kitu ambacho kinapatikana, lakini kidogo hivi umepata kwa uchache picha jinsi hali jinsi ilivyo, ibada inafanyika namna gani na historia yake katika Uislamu na katika uumbaji wa mwanadamu na vitu vingine kama hivyo. Sheikh, Qurani inaonekana watu wanavyoisoma wanaona kama vile imezungumza sana za Muhammad, lakini kuna aya zinazungumza Ibrahim, zinazungumza kabla ya Ibrahim na kabla ya ulimwengu, tuseme hivyo, maana ulimwengu umeanza, kuna aya zinazungumza tangu enza zama za baba yetu Adam alayhi salam.
Naam.
Labda unataka kutuambia vipi kuhusiana na tukio la hija za Ibrahim lilivyokuwa yani lilivyoanzia historia yake na tunavyofanya sasa hivi kutokana na maagizo ambayo Uislamu umepewa tangu Ibrahim wakati anapewa maelekezo, taratibu za ujenzi wa Al-Kaaba ile na historia yake kidogo tu hivyo watu waweze kupata picha, maana mngeweza kushangaa Muhammad ndio kiongozi wa Uislamu, mtu anafikiri hivyo kwa haraka haraka.
Naam.
Alafu hija hii ni historia ya Ibrahim ikoje?
Taban, kwa mukhtasari ni kweli Qur'an inazungumza kuhusu si Ibrahimu tu bali na mitume wengi wengine.
Naam.
Na hili ndio linapaswa lieleweke. Sisi tunaamini mitume wengi wanaoaminiwa na ndugu zetu wa Kinasara wa Kikristo, kama ambavyo vile vile Majudaisti wana orodha ya mitume ambao sisi pia tunawaamini. Wengi tumekuja kutofautiana hapa sasa katika mitume wa mwisho, Musa kushuka chini. Na tuseme zaidi, sio Musa kushuka chini exactly, lakini katika Isa na Muhammad. Majudaisti hawakubali kwamba Nabii Isa ni mtume katika Mayahudi hao.
Kabisa.
Alafu sasa wenzetu wa Kinasara hawakubali kama Muhammad ni mtume. Sisi tunakubali Muhammad ni mtume na Isa ni mtume na Musa ni mtume na wengine. Na hatukubali tu, bali tuna historia yao na maelezo yao. Sasa si Ibrahim tu peke yake, kabla ya Ibrahim kulikuwa kuna mitume kina Idrisa, Adam alayhi salam. Adam alikuwa na watoto. Juzi nikizungumza na baadhi ya jamaa wakihoji kuhusu haki za binadamu katika Uislamu, kawaambia kwamba haki za binadamu katika Uislamu, ile ilani ya haki za binadamu ya kimataifa ili walimwengu walizinduliwa na vita kuu ya kwanza na ya pili, wakalazimika mwaka 1948 wakae ili waweke maazimio ya kimataifa ya haki za binadamu. Lakini ya Kiislamu yamewekwa lini? Pindi mtoto wa Adam alipomuua ndugu yake Qabil, kamuua ndugu yake Habil.
Ndugu yake, naam.
Kuanzia pale Mungu akayazungumza mauaji akayakemea, akasema kwamba wa min ajli dhalika katabna ala bani Israil, kutokana na tukio lile la Qabil kumuua ndugu yake Habil, tumefaradhisha, tumewaandikia Bani Israil ambao ni wauaji wakubwa kihistoria, Annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardh fakaannama qatala an-nasa jami'an, kwamba mwenye kuua nafsi pasina haki, pasina kisasi, au akafanya uharibifu katika ardhi, hukumu yake ni sawasawa na kuwa ameua binadamu wote. Sasa utaona kwamba sisi kwa mujibu wa kitabu chetu tumeonyeshwa kwamba mauaji ni kitu kibaya tangu mauaji ya kwanza yalipotokea ya baina ya watoto wa Adam. Sasa haya ya watoto wa Adam yamo ndani ya Qur'ani. Waliteta nini? Walizungumza nini? Mpaka pakafikia mahala mmoja akamuua mwenzake. Kifo kilikuwa hakijulikani. Kifo kilipojulikana maziko yawe vipi? Mungu akafundisha kupitia kunguru kwamba vipi amsitiri ndugu yake. Ukienda kwa Idrisa, ukienda kwa Shuaib, ukienda kwa mitume wote, na wengi waliotajwa katika Qur'an ni katika Mayahudi ambao walikuwa ni mitume. Sasa haya yamo yote kwenye Qur'an. Nabii Isa ambaye wenzetu wanamuita Yesu, kuzaliwa kwake ilikuwaje na alizaliwa katika mazingira gani? Na hapo utamruhusu kidogo nitoe kisa kidogo, kwamba pindi Waislamu wa Maka walipokuwa wachache, wanadhulumiwa na wale wasioamini Mungu kabisa katika Waarabu, walilazimika kufanya kuhama, kugura, kufanya hijra.
Naam.
Mtume aliwaongoza kwamba waende Afrika. Ndio mara nyingi tunasema Uislamu umekuja Afrika kabla hata ya kwenda Madina.
Naam, naam.
Kule aliwaambia kuna kiongozi ambaye hadhulumiwi mtu yoyote mbele yake. Alikuwa ni kiongozi wa Orthodox Church, ambao Orthodox Church ilikuwa maeneo ya Ethiopia na hapa kwa muda mrefu sana. Watu wanaosoma historia wataona karne ya tatu, watu wanasema tayari walikuwepo watu wa Orthodox Church. Sasa yule bwana kiongozi mfalme aliyekuwa mtu wa kanisa aliwapokea Waislamu wa kwanza, akakaa nao vizuri. Lakini wale mabwana kule maadui walisafiri mpaka kule kuwafata. Wakaanza kuchonjea kwamba hawa mabwana hawa watu wabaya sana, mbona umewapokea nini? Alikuwa na hikma yule mfalme, akawauliza ubaya wao nini? Akasema hawa bwana wamefanya hichi na hichi na hichi. Mfalme akawapa fursa na wao waseme, kwa sababu katika vitu walivyochonjea ni kusema hawa wana maneno mabaya juu ya Isa ibn Maryam, Yesu. Mfalme akamwelekea Jaafar bin Abi Talib, alikuwa kiongozi wa msafara wa Waislamu, mnasema nini kuhusu Isa, Yesu? Akasoma aya za Qur'ani, akamzungumza Maryam kupata ujauzito na kusingiziwa kwamba amezini, na Mungu inasema ni msafi si mzinifu. Akamzaa mtoto, mtoto akazungumza akiwa mdogo akisema mimi ni mja wa Mungu, amenipa kitabu na ameniamrisha kuswali na kufanya ibada. Yule mfalme alilia. Kisha akamwambia bwana yule aliokuwa akichonjea kwamba hawa mabwana na sisi ni kitu kimoja, tunaamini vitu vinafanana, si wapeni. Sasa tumewahi kuzungumza katika vipindi vyetu kwamba tatizo letu ni kwamba tumeweka ukuta baina yetu. Ukitaka kumjua Muislamu na wewe ni Mkristo, utaona mengi ya ajabu ambayo yako katika kitabu chako. Na wewe Muislamu ukitaka kupekura uyajue ya Mkristo, utaona mengi yaliyokuwepo. Kwa mfano kisa cha Ashabil Kahfi, kisa cha Dhulqarnain, kisa cha Jaluti na Taluti waliokuwa wakati wa Nabii Daudi, vita alivyovifanya Nabii Daudi, utengenezaji wa nguo za vita, yote haya ni sifa za Nabii Daudi. Kuzungumza na ndege, kuzungumza na wanyama, sifa za Nabii Suleiman mnaita King Solomon. Utaona namna ambavyo tumeshare hivi vitu, vimo katika Qur'ani, vimo katika Biblia na nini. Tofauti utaziona ni kidogo, ni tabia ya masimulizi, lakini ni vitu vipo. Kwa hivyo ni kweli masimulizi ya mitume yamo katika Qur'an, katika Uislamu, na hija yetu chanzo chake ni Nabii Ibrahim alojenga Al-Kaaba. Ahsan.
Asante mpenzi msikilizaji, nadhani Sheikh tukipata wasaa inabidi tuangalie mmoja baada ya lingine katika haya, manake mada ulisema hii ni pana kwelikweli, inahitaji muda mrefu, lakini ni elimu katika elimu. Kwa hivyo watu wataka kujifunza, wataka kusikia pia hili liko vipi, hili liko vipi, ili waweze kufahamu.
Naam.
Wasipofahamu, wakati mwingine propaganda hizi zinaweza zikawa zinawapotosha watu katika ukweli, na bahati mbaya kidogo watu wenye kusoma kuna uvivu uvivu hivi. Kwa hivyo vitabu vipo, maandiko yapo, lakini hayaingii kwenye vichwa vya watu, hayaingii kwenye vifua vya watu. Kwa hivyo watu wanakuwa wanakosa elimu.
Naam.
Waislamu wameelekezwa waelekeze nyuso zao katika nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Hija ina historia na maamrisho haya.
Naam. Ni kweli Waislamu wanaelekea katika Al-Kaaba, lakini hawaabudu Al-Kaaba.
wala haina maana Mungu yuko katika Al-Kaaba. Na hili lilileta mzozo wakati wa Mtume, kwa sababu wakati wa awali kabisa Waislamu walikuwa hawaelekei Al-Kaaba, wakielekea katika Baitul Maqdis ambayo iko Palestina kwa jiografia sasa.
Naam.
Walikuwa wakielekea kule, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipohamia mji wa Madina ulioitwa Yathrib kabla yeye hajahamia, aliwakuta katika mji ule, mbali na Waarabu wa kabila la Ausi na Khazraji, palikuwa na Mayahudi wakiishi katika mji wa Madina, makabila yao matatu, Banu Qainuqa, Banu Nadhir na Banu Quraidha. Wakaishi pamoja. Palikuwa na mizozo ya hapa na pale inatokea kwa sababu ya tofauti za kiitikadi, mikataba mbalimbali ikafanywa baina yao ili waishi vizuri. Lakini palikuwa na kebehi fulani za kwamba nyie Waislamu na huyu mtume wenu, mbona mnaelekea kule kwenye nyumba yetu tunayoitukuza sisi? Yani kule katika nyumba iliyojengwa na Nabii Suleiman alayhi salam katika Baitul Maqdis ambayo iko Misri sasa hivi, afwan iko Palestina kwa sasa. Sasa likamkera mtume kwamba kisiasa wanalitumia sasa kuonyesha kwamba hii dini yenu vipi, mbona mnaelekea kwetu? Of course si kwao peke yao, kwa mtume Nabii Suleimani, na sisi tunamwamini. Mtume akawa hana furaha na hilo, kwa sababu linatumika kisiasa sasa kuvunja ile shakhsia na nafasi ya Uislamu na kuupa nguvu upande wa pili. Ndio mtume akawa kila mara akitoka akitizama kulia kushoto, Mungu akamwambia qad nara taqalluba wajhika fi samai, tunakuona ukigeuza uso wako mbinguni kuangalia huku na kule. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza katika kibla utakachoridhika. Fawalli wajhaka shatral masjidil harami, sasa kuanzia sasa hivi mkisali elekezeni nyuso zenu katika msikiti mtukufu wa Makka. Sasa si ibada, na ndio maana Mungu akalikem, si ibada ya kuabudu ile nyumba. Na kwa bahati mbaya sana tumeona katika mivutano kuna wenzetu ambao wamerekodi mziki, mwimbo, naweza kaita mwimbo wa kidini, na kulizungumza jiwe jeusi ambalo linaabudiwa, na kwamba watu wasiabudu jiwe jeusi wamwabudu Mungu, kama kana kwamba Waislamu wanaabudu jiwe jeusi liko katika Al-Kaaba. Na hili lilijibiwa na Mungu katika Qur'ani, Mungu aliposema kwamba haithuma kuntum fathamma wajhullah, popote mtakapokuwa dhati ya Mungu ipo, Mungu yuko. Kuelekea Al-Kaaba katika ibada haina maana Mungu yuko pale, wala haina maana kinachoabudiwa ni lile jengo, bali ni amri ya Mungu tu kwamba ibada zote watu wanapoabudu wao wanaelekea katika nyumba yake, nyumba ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu inaitwa ni Baitullah. Kwa hiyo ni hivyo.
Msikilizaji wa Sunrise, pata fursa ningeruhusu watu wapige simu, lakini Sheikh, nadhani watu wana vitu vingi vya kujifunza zaidi. Ikiwezekana tuombe dua inshallah kipindi kijacho, labda tupokee simu za watu wazungumze, waulize mambo mengi zaidi, manake kuna vitu vingi sana vya kujua katika ibada ya hija ambayo imekuwa ikizungumzwa labda watu wakisikia, lakini leo mpata fursa kuisikia kwa undani zaidi kwa jinsi ambavyo unajaribu kuichambua kwa hekima yako, kwa elimu ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia. Lakini kwa kuendelea sasa, watu wachinje katika furaha hii, lakini washirikiane na maskini. Uislamu unasema hivyo na dunia inazungumza kuhusiana na masuala ya maskini, matabaka na nini. Sasa Uislamu ushaliona ile, liweke watu walisikie vizuri, kuna hekima gani watu wachinje, lakini watoe katika walichochinja kile ambacho wamechinja wao, wanakula kidogo, kingine wawape maskini, wapo wasiokuwa na uwezo. Si labda tu utafute kitu fulani umpe tu, kile ambacho wewe unafikiri kinafaa kula umpe mwenzio pia.
Naam, ni kama tulivyosema, ni moja katika hikma na falsafa za hija. Ibada za Kiislamu haziishii katika kujenga mahusiano ya direct na Mungu, bali kujenga mahusiano na binadamu, viumbe vya Mungu. Kwa hivyo haitoshi kuswali tu, swala lazima ijenge jamii, lazima itembee sokoni, ionekane katika mikataba ya watu, kwa sababu inaamrisha mema na kukataza maovu. Kwa hivyo kinachotakiwa kifahamike ni kwamba ibada zote za Kiislamu zina mchango katika ujenzi wa jamii. Matabaka katika jamii, hasa katika ulimwengu tuliokuwa nao, ulimwengu unaojulikana kwa jina la ulimwengu wa kibepari, ni ulimwengu unaojenga matabaka sana, tabaka la maskini na ambao ni matajiri wachache. Na hili tunaliona, na ile gap baina ya maskini na tajiri inakuwa kubwa kwa kasi sana.
System, mfumo wenyewe wa kibepari na uchumi wake lazima ucreate hiyo situation. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Na yanayosema yote kwamba nkusaidia maskini mara nyingi si kumsaidia, bali ni kumpa tu pumzi ili aendelee kunyonywa zaidi. Sasa Uislamu una malengo mapana, si tu ya kujenga ile relation ya direct na Mungu, bali kuhakikisha kwamba ibada yako ina mchango katika kuijenga jamii kiuchumi vile vile. Sasa pengine Muislamu mwenye mtazamo finyu anaweza akaona kuchinja kisha chinja akafanya wajibu basi anakwenda mbele. Lakini si swala linaishia hapo tu. Kuchinja maana yake si kwamba wewe ule, na si kwamba ile kuchinja kutakusaidia wewe katika kuondoshea balaa mbalimbali, lakini ni kutoa sadaka kwa watu wenye kuhitajia. Na pamesemwa kwamba gawa yule mnyama katika mafungu matatu. Ni mbuzi umemchinja, uzito wake pengine ni kilo 9, kilo 3 kula na familia yako. Hizo theluthi mbili zilizobaki zigaie kwa maskini. Sasa kama nilivyosema, hatujaweza kuitumia hija vizuri inavyopaswa kwa sababu kule katika ibada ya hija mifugo inayochinjwa ni mamilioni. Mamilioni, kwa sababu si kila anayehiji anachinja mnyama mmoja tu. Kuna mambo ukikosea lazima uchinje mnyama. Na hilo tutaligusia. Kwa mfano, umeua mdudu ukiwa katika ibada ya hija kama nzi na mfano wake. Na hili tukimaliza hayo nikumbushe tuzungumze hija inatoa nini katika hikma ya amani, kujenga amani katika jamii. Sasa utakuta alhaji mmoja anaweza kuwajibika pengine kuchinja wawili, watatu mpaka wanne katika wanyama ikiwa atakosea makosa fulani katika ibada ya hija. Kafara yake ni kuchinja zaidi. Sasa let's say mmechinja mifugo milioni 2. Hii ni minimum kwa kiwango cha chini kabisa. Katika mifugo hiyo kuna ngamia, kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kondoo katika uzito tofauti tofauti. Je, tumewahi kuwa na nidhamu nzuri ya kutia nyama zile katika mikebe na kuhakikisha zimefika katika maeneo mengi ya walimwengu Waislamu wasiokuwa na chakula? Mimi ninaamini kwamba hija iliyopita nyama yake inaweza kulisha maskini kwa Kiislamu na pengine wakatoka nje ya Uislamu, lakini tunatizama ile sheria kwanza wa Kiislamu mpaka kufikia hija nyingine, kama nidhamu itakuwepo nzuri. Kisha dunia leo hii hakuna kinachotupwa, si nyama tu ambayo ni minofu imewekwa katika mikebe, ngozi tu ni rasilimali kubwa sana ambayo ingeweza kusaidia sana Waislamu kwa mavazi, kwa viatu na nini na nini, na kuwa kiwanda kikubwa sana cha umma wa Kiislamu kwa lengo la kusaidia jamii ya Kiislamu. Mifupa, dunia leo inatuonyesha kwamba pia ni rasilimali. Sasa nachotaka kusema ni kwamba lile tukio la kuchinja tu linatakiwa kwa pasenti fulani lio limeondoa umaskini kwa Waislamu duniani kote kwa pasenti fulani, lau kama nidhamu nzuri ikiwepo, mpangilio mzuri ukiwepo. Turudi labda katika suala zima la nililodokeza hapa la kwamba kuna masharti mengi katika hija, ikiwemo suala zima la kwamba ukishavaa yale mavazi ihramu yako na ukafanya talbia na ukanuia, unaingia katika ibada ya hija. Kule hakuna kuwinda, huruhusiwi hata pangekuwa na kupe anakukera, chawa anakukera, hauruhusiwi kumuua kwa sababu ni nyumba ya amani. Angekimbia asiyekuwa Muislamu ni adui yenu, akakimbia akaingia pale kasalimika. Kwa nini Mungu atufunze hii concept ya amani kiasi hicho, kwamba amani hata ya mdudu, na ukimuua utakwenda kuchinja pengine mbuzi, utachinja hivi na nini, kufidia kile ulichokifanya. Heshima ya viumbe vya Mungu, kwa maana ya kwamba pale hairuhusiwi kudhuriwa chochote, ni semina, ni short course ya mtu kuheshimu viumbe vya Mungu na kuhakikisha kwamba atakuwa na nidhamu fulani ya kuishi na viumbe vya Mungu na kuwa na mahusiano mazuri. Sasa kuna dhana kama hiyo, na of course kama tulivyosema kuna mengi sana ya kujifunza katika hija, fursa yetu haitutoshi. Naam.
Naam, Sheikh, dakika 3 hivi za kumalizia, ukiwa unawakumbusha watu kuhusiana na hija na baada ya hija, manake mwaka mpya unakuja, mambo gani mazuri yanapatikana? Lakini tuanzie kwanza kwenye kipindi hiki cha hija Waislamu, Na wasi Waislamu katika maisha ya kawaida, mambo gani ambayo ulimwengu unatarajia kuyapata kama tutakuwa tumefanya ibada vizuri, tukafanya ambavyo Mwenyezi Mungu amekusudia?
Jambo kubwa ambalo tunaweza kulipata ni kumbadilisha binadamu awe binadamu. Katika hija kuna kumpiga shetani mawe. Lazima tuendelee kumpiga shetani mawe. Kumpiga shetani mawe ni kumkataza, ni kumkataa, ni kumfukuza. Sasa kwa kadri gani sisi tunamfukuza shetani katika maisha yetu? Yule haji akisharudi kutoka hija, kwa nini hadithi za Kiislamu zinasema atakuwa amesamehewa madhambi yake kama kwamba amezaliwa upya? Ni kwa sababu kishampiga shetani mawe. Kwa hivyo kama hukumpiga shetani mawe sawa sawa, hutobadilika. Kwa hivyo moja katika hikma za hija ni kumbadilisha mtu awe na nidhamu yenye utu, awe na maadili. Na akiwa na maadili, akiwa katika jamii, sio kirusi tena katika jamii, ataleta mwamko mpya katika jamii, atakuwa ni chachu ya kuleta mabadiliko katika jamii, kwa maana ya kuifanya jamii yetu iwe ni jamii ya kibinadamu. Tuliwahi kusema mara nyingi kwamba bidhaa adimu leo hii duniani ni maadili. Watu wamekosa maadili katika uchumi, wamekosa maadili katika siasa, katika uchumi mtu anakufa, watu wanazuia fedha zao, hawako tayari kumsaidia. Maskini anaomba, anasaidiwa kwa masharti ya riba, yani maana yake aendelee kunyonywa. Kwa hivyo dunia sasa hivi ni ile individualism ya kweli, umimi, ubinafsi. Kwa hivyo hakuna utu katika uchumi wetu, hatuna utu katika siasa yetu, hatuna utu katika maisha ya kijamii. Sasa hija inakwenda kuproduce watu wapya, wakifika katika jamii waweze kuleta chachu fulani. Yeah. Maanake ibada za Mungu zote ni kumfanya binadamu awe binadamu, aache unyama, abadilike. Na nachoweza kusema ni kwamba matarajio yetu alhaji wa miaka hii awe kama angalau wa miaka 50, 60, 100 iliyopita. Ukiitwa alhaji ni kweli alhaji. Ama leo hii alhaji, kila mtu alhaji. Kuna ama alhaji walevi alihiji miaka kadhaa iliyopita, sasa hivi ni rafiki ya shetani. Na tumesema mara nyingi kwamba usiende wewe kumpiga shetani ukadhani unampiga shetani, shetani third person, kumbe wewe mwenyewe ndo shetani. Sasa utakuwa hujampiga wewe, unafanya usanii. Kwa hivyo ili uwe kweli umempiga shetani, lazima wewe usio shetani. Lakini ikiwa wewe mwenyewe shetani, watu walikuwa wanafaa wakugeukie wewe wakupige. Sasa tumpige shetani kisawasawa ili tuweze kuleta mabadiliko katika jamii. Jamii ina haja sana sana ya kuwepo na maagent wa kuleta changes za kimaadili. Na hawa mahujaji wanatakiwa wawe ni mawakala wa kuleta mabadiliko ya utu na maadili katika jamii, na ndivyo Mungu alivyokusudia. Naam.
Naam, Sheikh,
Kabisa, nasalullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.